Hiyo jambo naikwambia kwa sababu najua kama singelikujulisha ungelikuwa na wasiwasi sana. Na plani iko hivi, napanga kutembea na walinzi na utaandaa kondoo, ile kondoo mtaichinja, na kwa mavazi yangu pia na kwa mlinzi nitampaka hiyo damu, yaani isemeke ya kwamba nimekula na imbwa mwitu porini.
Fido, mambo
Poa.
Habari ya huko?
Salama.
Wazima. Dada, ngoja nikuulize. Naona unafanya kazi hapa. Fido, nimesikia eti wewe ndio unapendana na mtoto wa mfalme.
Mtoto mfalme? Mimi?
Ndio.
Hapo? Haiko mimi.
Ah, Fido. Fido ni kweli.
Eh, rafiki yangu. Uko sawa?
Uko sawa ndio.
Kweli kweli.
Niko sawa kabisa.
Eh, nakuona kabisa uko sawa.
Hivi nyie mtakoma lini naombea zenu? Mwangalie kwanza. Kushoboka tu ombe imewazidi. Mwangalie na vile vinyore vyake, utazani mzinga wa nyuki. Nyo. Sasa ule wako urudi tena hapo. Ndio utanijua upande wangu wa pili. Nao mwanangu. Wewe yule unamsababu kama mtu wa umbea. Alafu nampa tu maneno. Na nampa kiketi akae.
Hata mama mimi sijamwambia.
Aya, usirudi tena, nisije nikamkuta hapa nikakuvunja vunja na wewe.
Sasa mama nimeshamaliza.
Aya, nakuja.
Hata mke wangu ajue nimefariki, hata watoto wangu wa kuzaa wajue mimi nimefariki.
Sawa Mheshimiwa Mfalme, haiwezi katoka nje kabisa. Hii itabaki kuwa siri.
Basi asante kunielewa, naelekea nyumbani.
Sawa Mheshimiwa Mfalme.
Siku ya leo nipo tayari kwa ajili ya kubariki kijana yangu pamoja na msichana huyu wajenge unyumba kama sisi tulivyoifanya pamoja na mke wangu. Hebu mke wangu shimama. Sitakuwa na mengi ya kusema, lakini kama vile mzazi nawatakia maisha njema na safari bora ya unyumba. Natoa baraka zangu kwa ajili ya kijana yangu pamoja na mke wake.
Kwa upande wa mama, endelea na mibaraka.
Ni kijana wangu, namtakia kila la heri ndani ya nyumba yake.
Jamani, makofi makofi. Asante sana Mheshimiwa Mfalme pamoja na Malkia, unaweza kuketi. Na kwa sasa mimi nitawasihi mke na mume ama Prince pamoja na mkeo Fido wainuke waelekee ndani. Wakiwa wanainuka tuchape makofi. Fido, muinue mmeo polepole mpaka ndani.
Ndio mwende ndani.
Enda na mke wako mumpenda. Ha?
Nendeni ndani.
Chunga kidogo. Yaani kaka unachagua mwanamke mzuri. Kama mie tu jamani ukiwa. Nakupenda kuliko hata kaka.
Fata mke wako.
Na hii baga.
Mambo ya lakini tutaijua baadaye, kijana yangu. Najua vitu vingine
Hakuna cha lakini.
Elewa.
Hebu nenda.
Fata mwenzako.
Hicho kipendo umekipata.
Eh. Uliyataka mwenyewe.
Kaka.
Dada, unatoka wapi?
Natoka kwa mfalme.
Kuna nini kwa mfalme?
Wewe hujui? Prince kaoa ndoa ya mkeka.
Eh, jamani imepitwa. Kulikuwa mchele?
Ulikuwepo tena mwingi.
Dada, wewe unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Haya, mi naenda kwa mfalme.
Sawa.
Uishi milele Mheshimiwa Prince. Mheshimiwa, nimesikia wito wako.
Asante sana kwa kusikia wito wangu.
Na hongera sana mheshimiwa kwa ndoa mkeka ambao uliofanya.
Ndio unanipongeza kwa ndoa mkeka?
Ndio mheshimiwa.
Vincent. Unajua siamini. Kighafla kighafla hivi hivi tu. Direct nimeoa.
Mheshimiwa, nisikudanganye mheshimiwa, tena kwa mkweli. Mtu ambaye yuko kwa hii yote ni Mzee Nice.
Nini?
Ndio mheshimiwa.
Mzee Nice?
Ndio.
Na ndio maana inakuwa kirahisi na inakuwa kighafla. Lakini huyu Mzee Nice ananitafuta kwa nini?
Mheshimiwa, Mzee Nice ndio anakuzunguka sana.
Haya, asante, asante Vincent kwa kuniletea taarifa.
Asante mheshimiwa.
Ila tutaonana baadaye.
Asante mheshimiwa.
Nini sasa? Sitaki. Sina muda. Mbona msumbufu? Wewe simama wewe, kwa nini unanisumbua sumbua? Naomba unikome bwana.
Nisikilize kwanza kidogo Evelyn. Hata kama nishaoa, hauwezi ukanipita hapo namna hii.
Ah, shida yako salama. Mheshimiwa.
Sasa ndo nilichoka sasa. Mwanangu hapa kama nilikuwa nikawa ameshamaliza kila kitu hapa. Jamani nini? Hapa ndo naanza kupika, sijui nini, maji hapa hayapo mwanangu mimi. Ah. Hii ndo faida sasa kuwa na mtoto. Ah.
Hivi hiki kitu ambacho mheshimiwa mfalme ndio kifanya sanaenda kuiweka kijiji mtihani hivi, ataweza kweli?
Salamu zako mzee Nice.
Barikiwe.
Ndio.
Karibu mwanangu.
Vipi?
Safi.
Mbona kama una msongo wa mawazo?
Nafurahi kukuona. Asante. Na kama ulivyosema, ni kweli umenikuta kwenye mawazo. Nilikuwa nafikiria kuhusu kitu ambacho mheshimiwa mfalme anaenda, lakini nashukuru sana hiki ambacho umenifanyia kwa siku ya leo. Naona umeniletea fenisi.
Ndio.
Ila vipi, ulionaje ndoa ya Prince?
Bwana, kuhusu ndoa ya Prince, hata hivyo na mimi sijaridhika na hiyo ndoa.
Ah, hujaridhika kwa nini? Wewe umeridhika ama na yule binti ulikuwa unampenda? Nyinyi vijana siku hizi, hebu mpunguze kabisa tabia zenu za kipumbavu.
Samahani, sisemi hivyo. Ila mimi naona hiyo swala bwana tuiache, kwa sababu tukiendelea na hii swala wanaweza hata wakaniweka ndani kusema mimi nilimtamani huyo binti. Sio hivyo.
Lakini kabisa alikuwa amezidisha, ila hata mimi nimefanyia mpango ule ule, kwa sababu Yesu akajifanya kibabe, amenipiga, alafu nami nimemfanyia kitu hapo kabisa, atajua nini ambacho alikifanya kwa kunipiga mimi kibao.
Huyo huyo amekupiga, mzee wa kijiji ambaye tunamwamini kabisa.
Nicho kudanganya kabisa, amenipiga ni kibao mpaka mwenyewe nimechanganyikiwa. Lakini hiki nilichokifanya najua kwamba kwangu kabisa atakuwa nilipisha kisasi.
Lakini inaonekana huu Prince mtawala mpya hana adabu kabisa kumpiga mzee kongwe ambaye tunamwamini kwenye kijiji chetu.
Oh, lakini hata mimi nilichomfanyia nikizani kwake itakuwa kama somo, kwa sababu hebu inuka, mwenye heshima tumpe heshima yake. Shi milele, mheshimiwa Prince.
Mbarikiwe. Unaweza kanyanyuka.
Sasa
inaonekana mlikuwa kwenye maongezi mazuri ya kumwongelea Prince wenu. Wanaume wazima, mzee mzima, mnakimfisha umbea.
Hapana mheshimiwa Prince, tulikuwa tunazungumzia mambo mengine tofauti na hayo unayowaza.
Kwa nini hamna heshima sasa?
Sisi tuna heshima, hatuwezi tukakuzungumzia. Mimi na So umetukuta tukawa tunazungumza mambo mengine.
Lakini Mr. Nice, kwa nini unanifuatilia?
Mkuu, kama mzee Nice alivyoongea ndio hivyo, si hatujakuongelea.
Funga domo lako.
Samahani mkuu.
Mzee Nice, mara ngapi mshawahi kukataza? Eh?
Sasa mheshimiwa, mimi tena hapo nimefanya nini jamani?
Lakini mnanichukuliaje katika kijiji?
Hapana, wewe ni mtu mwema tu kabisa, na wala kuja kuzungumza vibaya.
Maneno yenu yote nilikuwa nikisikiliza nikisimama hapo.
Hapana, natuongopea mheshimiwa. Ni kweli sisi hatuna hata muda
Lakini Mr. Nice, unataka nikufanyeje? Unapenda pia tafute upande wangu wa pili uione. Ila Mr. Nice, sicho hicho kilichonileta hapa. Wewe, hebu tupishe hapo.
Sasa kwa mfukuza au unataka tena kunipiga kingine kibao?
Nina mazungumzo na wewe.
Mimi na wewe tena mazungumzo yapi jamani?
Vipi dada, mbona kama una mawazo? Dada vipi?
Sio Prince wenu. Kaka samahani.
Kwani Prince akafanya nini tena?
Nimekutana njiani, ananisumbua sumbua.
Mbona kama hapo hakuna tatizo?
Tatizo alipo?
Eh.
Wakati mimi naangalia, nakutana njiani anaanza kunishika shika wakati mimi simtaki. Cha kwanza ameoa. Mimi na mtu wangu namtaka bwana.
Ila huyu Prince naye sijui ana matatizo gani. Ameshaoa. Kwani kwa nini anafatafata dada yangu? Alafu simuelewe ujue. Eh? Alafu nikuulize kitu kingine. Huyo mtu wako unaomtajataja mara kwa mara, natamani kumjua bana, angalau nijue hata shemeji au si?
Nataka kumjua?
Eh. Na shauku la kumfahamu. Niambie, ni yupi? Anafananaje, ikoje? Mambo niambie. Unajua wewe ni dada yangu, eh? Dada niambie. Sasa wewe zungumza bana.
Hivi kaka, kwani unamsoma? Anatafuta kufanya nini?
Hapana, mimi sijachumbia.
Ofu.
Sawa, mimi nipo ndani.
Ila ni mzuri. Taanzaje kumwambia hisia zangu? Mbona moyo wangu nampenda, ila nimeshindwa kumwambia. Jamani.
Sasa mzee Nice, kuna jambo ambalo unanileta hapa, nataka kujua vipi kwa hii ndoa ya ghafla ghafla hii.
Mheshimiwa, wala hata sijui kabisa.
Najua mzee Nice, najua mwenyeko nyuma ya hii yote ni wewe.
Aka. Hapana kabisa.
Sitaki kukuficha mzee Nice. Ila mzee Nice, kwa nini wakati wa zamani ulikuwa unanifuatilia kuhusu hiyo binti na kwa sasa ni wewe ndio ulikuwa kipaumbele kwenye ndoa?
Mheshimiwa Ndoa yako kwanza na kupongeza ilikuwa vizuri, yani ubaba wote ulikuwa.
Najua hii mchezo.
Yani hata watu sasa hivi kwenye kijiji wanakuzungumzia. Mani au ulikuwa ushajiandaa